Nataka kujua kulitokea shida kule Songwe, wakatuhumiana, mbunge akimtuhumu DC kutaka kumuua kwa kumpiga risasi, lakini pia kumpa sumu.
Ndio.
Lakini pia tumepata taarifa kwamba mashtaka yale yamefika katika jeshi la polisi mkoa wa Songwe. Hebu tuambie ukweli ukoje kuhusu tukio hili?
Sio mashtaka. Hao watu baada ya kutumiana tumewaita na tumefungua jada ya uchunguzi kuwa mkuu wa wilaya amehojiwa na yule aliyetuhumu naye amehojiwa. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea.
Labda kuna mtu ameshtaki ama jeshi la polisi tu katika hali yake ya kuchunguza?
Taarifa kama hii usisubiri mpaka jeshi la polisi, usisubiri mpaka mtu ashtaki. Tuhuma kubwa kama hizi na kwa viongozi hao wa serikali, lazima jeshi la polisi lichukue hatua ya kufungua uchunguzi ili tuchunguze tuone na tuweze kuona imekaaje ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Labda baada ya uchunguzi nini hasa kitafanyika?
Siwezi kupredict kwa sababu siwezi kujua uchunguzi utaelekeza nini. Ikionekana kama kuna jinai basi sheria za jinai zinachukua mkondo wake. Ikionekana kwamba hakuna jinai basi hatua zingine ambazo tunadhani zinaweza zikawa za muhimu. Nisipredict, maana yake bado uchunguzi unaendelea.
Labda aliyetangulia kuhojiwa ni nani? Na
Alitangulia kuhojiwa mkuu wa wilaya ya Songwe, ndio alikuja kutoa taarifa ya kwamba anatuhumiwa. Baadaye tumemuita na huyu mbunge aliyetuhumu, wote wawili tumewahoji.
Kwa maana hiyo mkuu wa wilaya Songwe alileta malalamiko katika jeshi.
Taarifa, alitoa taarifa kwamba anatuhumiwa, sio lalamiko sachi. Taarifa kwamba analalamikiwa, anatuhumiwa. Kwa hiyo ndio tulianza na hilo.